Naitwa Faraja Richard Nyamle, ni mkuu wa idara ya ubora katika hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya. Katika kuendelea kuboresha huduma zetu katika hospitali yetu, tumeanzisha tiba saikolojia kupitia burudani, na hii imekusudiwa sana kwa wagonjwa ambao watakuwa wamelazwa maudini. Lengo letu kuu ni kupunguza siku za mgonjwa kukaa kule wodini na kumsaidia saikolojia yake kutoka kufikiri hali ya ile ugonjwa wake au hali ya yale maumivu yake na kumfanya afikiri vitu vingine nje ya ule ugonjwa wake. Na hii imeandaliwa na wataalamu maalum ambao tumewafundisha nini wanatakiwa kufanya wakiwa kwenye maeneo hayo ya kutolea huduma. Na wataalamu wetu tangu tumeanza hii huduma tumeona matokeo yake ni chanya, hata mwitikio wa wateja wetu ni mzuri. Kweli wateja wamefurahi sana na wameipokea vizuri sana, wameona ni kitu kizuri na kinafaa kwao. Kwa mfano, tulikuwa tumeanza kwa upande wa maudi ya watoto. Kuna mtoto mmoja alikuwa amepata changamoto, siku nzima analia, hapati furaha, lakini mara walipopita watu wa burudani, mtoto huyo alifurahi, alicheka, akatembea. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambapo inaweza ikasaidia kufanya mteja wetu au watoto wetu au wagonjwa wetu kwa ujumla kupona kwa wakati na kwa uharaka na kuruhusiwa mapema kutoka hospitali.
Kwa jina naitwa Elmata Baiton Msongole, mi mkazi wa nimetokea Mbozi Vwawa. Tangu nilipofika hapa nahudumiwa vizuri, mtoto wangu anaendelea vizuri, na hawa watu waliokuja na michezo yao hawa kwa ajili ya watoto, naona mwanangu ameendelea kuchangamka, ameendelea kufarijika, hana tatizo. Yaani mtoto anafurahi anaposhika mipulizo, anapocheza michezo, wanatusaidia sana juu ya watoto, maana watoto saizi kuanzia juzi mpaka leo wako vizuri, hakuna tatizo lingine, ila dapo kuwa kuna madhaifu ambayo yanaweza yakawepo, lakini hali yao saizi inachangamka, watoto wanaendelea kucheza michezo mizuri ambayo kweli inaendelea kuwachangamsha. Hata kama mtoto alikuwa amezoofu, akiona michezo hiyo anaanza kufurahi. Nashukuru sana kwa hii kazi mnayoifanya, muendelee mbele na yani muendelee kutafuta na watu zaidi na zaidi ili waendelee kutusaidia, maana watoto humu bila ile mtoto anaumwa anadhoofika, hata kuamka hakupo, kuchangamka hakupo, lakini atakapoona hii michezo anajiamkia, hata kama lilaa anaamka anaanza kucheza. Basi tunashukuru, mbarikiwe sana.
Kwa siku chache nilizokuwepo hapa, ninashukuru kupata ugeni hapa katika hospitali yetu ya idara ya watoto ambayo imekuwa ikitunufaisha sisi pamoja na watoto wetu. Kuna kipindi watoto walikuwa wanakuwa bored, wanakuwa ni wapo tu hawana furaha, wamekaa wanalalalala tu wodini, lakini sasa tumepokea ugeni ambao unakuja unafurahisha watoto, wanacheza na watoto, watawapa mapulizo, watawapa pipi, watawafundisha kucheza, watawafundisha jinsi ya kufurahi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo watoto wetu. Changamoto nyingine ni kwa mtoto wangu mimi, alikuwa anakuwa bored sana na jinsi anavyoumwa, ugonjwa alionao, anavyohangaika, lakini kwa sasa hivi anaendelea vizuri, amechangamka, anajifili yuko nyumbani na wenzake, anacheza vizuri. Yaani hata kiafya ameimarika, anaendelea vizuri kwa kweli. Yaani nimefurahi sana, yaani natamani huduma iwe endelevu, isiishie hapa, watoto waendelee kufurahi. Kwa kweli tunashukuru sana.